Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemes anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemes, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa majina naitwa Paskazia Andrea kutoka zoni ya Leobosi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kusimama mbele ya madhabahu hii. Nasema asante kwa sababu gani? Nina siku yani tangia mwezi wa 12 baada ya kuchukuliwa mtoto, vita ikaniingia sana, yani nikapata mashambulizi makubwa sana. Lakini nilisema kwamba sitakufa bali nitaishi, sababu najua madhabahu ya ukombozi na urejesho haina mchezo. Nilikuwa na mtoto wangu hapa, alikuwa mgonjwa sana, lakini aliponea hapa hapa, na mimi nilijua nitapona tu, wanishambulia lakini nitapona. Kwa kweli baada ya kuchukuliwa mtoto nikachomwa msumari. Huo msumari umeniendesha sana. Imefikia mwezi wa 4 hata kukanyaga kanisani hamna, hata zoni hamna. Lakini kuna siku niliingiliwa kama ninaota, nikaona mtu ana mtoto akaja. Nikawa nimeinuka nikakemea, nikakemea, akapotea. Baada ya hapo nikaambiwa nenda kwa Mama Lucy. Nilisikia ile sauti kweli, nikaenda kwa Mama Lucy, nikajitahidi, nikajivuta, nikaenda. Kaenda kumwelezea yule mama. Baada ya kunishauri na kuongea naye pale, nilikuta anaumwa. Yaani nikapata ujasiri, mguu ukawa nafuu, nikatembea nikarudi nyumbani. Akaniambia uje Jumatano kwenye zoni. Kweli nilipata nguvu nikaenda zoni. Baada ya hapo nikaja tena hapa Alhamisi. Nimeombewa nikarudi nyumbani. Sasa baada ya hapo tena mguu ukauma sana sana sana. Nikajiuliza ni nini, lakini kama ni tetanus nimeshachomwa sindano. Lakini naona bado mguu unanisumbua. Basi kuna siku nikasema hapana, lazima niende. Nikaja hapa nikaombewa. Ilikuwa Alhamisi ya wiki ile, nimesahau tarehe. Ile ya pili nikaja tena nikaombewa na mtu wa Mungu Ezekieli. Baada ya kuniombea hapo nikapata nafuu, nikaenda. Alhamisi ya wiki iliyopita tena nikaja. Nilisikia vitu vinatembea kutoka mguuni huku vikaja mpaka tumboni. Yaani nikashtukia tumbo linauma, ikawa nimelishikilia hapa, baba naomba. Nikawa nimelishikilia tumbo likauma sana, yani sana. Natamani kupiga kelele. Na penyewe nikashindwa. Pumzi zinataka kuisha. Baadaye ikawa limepoa. Nikaja hapa mbele nikamwelezea baba, akasema umepona, nikasema amina, nikaenda.
Imekuwa tena wiki hii iliyopita tena nikaja. Nikamwambia baba, mguu unauma sana kwa chini nikitembea. Akaniombea. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi ni mzima, natembea kwa mguu kutoka Nyamela mpaka hapa. Alafu baada ya hapo kabla ya hapo nilikuwa sina hata shilingi ndani tangia mwezi wa 12. Hata 100 hamna. Nikiomba mtaji kwa watu wanasema hamna. Nikiomba kukopa kwa vikundi wanasema hawana. Yaani nikakaa tena. Baadaye nikasikia sauti inaniambia chukua mahindi kauze debe moja. Nilikuwa nimepata madebe mawili. Nikawa nimeuza hilo debe. Nikaenda kwa mtu wa Mungu Mama Lucy kwenye zoni, nikamwambia mama, bariki hii hela. Maana naona aibu hata zoni sitoi sadaka, hata michango sijatoa. Mama yule aliniombea. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hiyo hela 10,000 nilichukua debe la udaga nikauza, kwa kweli limezaa. Namshukuru Mungu sana sana. Mpaka sasa naendesha hiyo biashara, nakuja kanisani, nakuja kwa mguu. Jamani, Mungu wa hapa acha kabisa. Sijawahi kutetereka ingawa alinipiga mguu ili niache kuja hapa. Nilikaa ndani nasoma Biblia. Hata Jumapili nakaa ndani nasoma Biblia, siendi hata kwa jirani. Naomba tu Mungu, nasoma na yale niliyokuwa nayaandika kwenye daftari. Yaani Mungu amenisaidia kweli. Namshukuru Mungu sana, Mungu wa hapa. Sijawahi kubabaika eti niende kanisa lingine. Hakuna kabisa tangia mwaka 2016 mpaka leo hii. Wananiambia wewe yani uchoki, unaenda huko umbali hivyo kwa nini? Kwani usiende kanisa la karibu? Na mimi niache nilivyo. Najua mimi mwenyewe. Nikichoka nitaacha. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi James. Napenda kumshukuru Mungu matendo aliyonitendea, amenipigania. Ilifika sehemu nikaacha kuwa nakuja kanisani, nilikuwa nafanya kazi, bosi wangu akanizuia nisiwe nakuja kanisani. Nikasema ipo siku Mungu atanisaidia, nitapata mtaji wangu, nitaendelea kwenda kanisani. Nikaendelea kufanya kazi. Siku moja nikamwambia mwezi unaokuja nakaribia kuacha kazi. Kaniambiaje? Labda mwemezi amekukumbuka umpelekee sadaka. Nikamwambia bali mimi sipelekagi kwa mwemezi, nampelekeaga Bwana wa majeshi. Kaniambia haya, tutaona kama utaenda. Mwezi uliokaribia akanijazia madeni, mshahara wangu akaukata, akanibakizia hela kidogo. Nikamwambia Mungu, wewe unaojua, naomba unisaidie. Mimi sipendi kufanya kazi hii, napenda nikutumikie wewe. Siku moja nikachelewa kwenda kazini. Nikafika bosi akanisimamisha akaniambiaje, yaani leo sikutaki, utafute na pa kulala. Yaani napigia simu sasa hivi nilete wafanyakazi wengine. Yaani wewe sikupendi hata sikutaki. Nikamlilia Mungu nikamwambia Mungu nisaidie. Nikamwomba na yeye msamaha, bosi naomba unisamehe. Akaniambiaje, yaani sitaki kukusamehe. Yaani toka kabisa hapa kwangu. Nikamwambia mama, mimi nitaenda wapi? Sina pa kulala, sina chumba, nifanyaje? Akaniambiaje, utajua wewe. Unakula chakula changu, unajipodoa, unakuja kazini, unachelewa na kulipia kodi ya nyumba, unaleta kiburi. Subiri utaona leo. Nikaanza kulia, nikaanza kulia, nikamlilia Mungu. Nikasema hata siku nilizoishi kwako nitamshukuru Mungu, maana umenitunza, umenilinda. Nitatafuta sehemu nyingine. Nikaanza kulia, mbona makazi ni mengi, utafute sehemu nyingine. Nikamwambiaje, mimi siwezi nikatoka hapa, naomba mpaka Mungu anisaidie. Nitakapotoka hapa na kazi yangu najiajiri mwenyewe. Basi nikaendelea kulia, jikuta ananita, Naomi, mimi nimekusamehe, endelea kufanya kazi. Siku hiyo hiyo aliyonitukana nikachukua hatua, nikaambia huu ni ujinga. Kuanzia mwezi huu mwisho kulipiwa kodi ya nyumba, najitahidi nitafute na mimi chumba, Mungu nisaidie. Mwezi uliokuja akanilipa hela yangu, aliponilipa nikalipa chumba, sina godoro, nikalipa tu chumba. Nikaendelea kulala, nililala siku 3, mbavu zikauma. Nikamrudia bosi wangu nikamwambia mle chumba tulikuwa tunalala yalikuwemo magodoro mawili. Nikamwambia mama nisaidie godoro moja, mimi nimepanga chumba.
Akaniambia, wewe unanunua shela kabla ya mwanaume. Nikamwambiaje, mwanaume nitampata mama, nisaidie tu godoro kulala chini. Akasemaje, nitakupa godoro hilo. Endelea kufanya kazi, ananipa hela. Siku aliponipa mwezi unaokuja nikanunua bufa kwanza. Wenzangu walikuwa Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kununua godoro nikanunua bufa mimi. Wenzangu wakaniambia, wewe Naomi, kwa nini unanunua bufa kabla ya godoro? Nikamwambia Mungu atanisaidia nitanunua na godoro, maana napenda sana muziki. Haya poa. Nikaendelea kufanya kazi, nimefanya kazi, nikamwambia Mungu nisaidie ninunue godoro. Sasa hivi bufa nimenunua. Basi nikaendelea kufanya kazi. Nikaja nikapokea tena mshahara. Nilipopokea mshahara nikaenda kununua godoro. Mabufa yanayo na godoro nikanunua, najilipia chumba, najilisha, nafanya kazi yangu, nimejiajiri mwenyewe. Nikaanza kumtumikia na Mungu wangu. Ila nimekutana na changamoto nyingi. Wapendwa, unapokutana na changamoto usikate tamaa, hata pastor wako akikuzuia kuja kanisani, ndani yako umo na Mungu. Ukitoka kazini wewe anza kupiga fire, Mungu atajibu. Kwa kweli mimi Mungu amenisaidia, amenipigania. Unaponiona hivi, sina dada, sina kaka, sina mama, nina babangu, ila ndugu zangu wote wamenitenga kwa ajili ya kukataa kurudi nyumbani, wakanipeleka kwa waganga. Nimeambia mimi nyumbani sirudi nyumbani, nitaendelea kumtumikia Mungu. Kama hii sina ndugu yoyote, lakini ninapokosa nguvu Mungu ananitia nguvu.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu sana. Cha kwanza namshukuru Baba, amenisaidia. Siku moja alihubiri akasema, yule anaokutupia jiwe wewe usichukie, chukua hilo jiwe kaweka msingi. Na mimi nilichukua hatua alipokulia basi kulala ndani kwake, nikapanga chumba changu nikajiajiri mwenyewe. Mungu ni mwema.
Hiyo ndio imani hiyo. Haya, mwanamke huyo sasa. Mimi nilikuwa mnatafuta wanawake, ndio huyo sasa. Ulikuwa unauliza mwanamke gani huyo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa
Ngoja kwanza mama. Vigezo na kuzingatia. Sio mnao wanawake wa kuwasumbua tayari. Haya. Uje uniambie baba mwanamke sijamuona. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Peter.
Amina. Angalia kamera kule.
Napenda kumshukuru Mungu nimepona. Nilikuwa
Umepona nini?
nasumbuliwa, nilikuwa sipati choo.
Alikuwa haendi haja kubwa. Akaombewa akapona.
Nilikuwa nafikisha hata wiki 3. Dada nikamwambia, dada mpigie mtu wa Mungu, mimi naumwa. Dada akampigia mchungaji. Mtu wa Mungu akamwambia dada katafute maziwa fresh. Dada akaenda kuyatafuta, akaja akampigia mtu wa Mungu. Akayaombea nikayanywa. Hapo hapo nikakaa dakika moja tu nikapata haja.
Ukafunguka.
Nikafunguliwa.
Acha kabisa.
Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Neema Tatolimaze, kwa jina lingine naitwa Theodora, jina la nyumbani. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayofanya kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa siku ya jioni, siku ya Jumatano nilienda kweli, yani kazi zilikuwa zimefungwa kwa mume wangu kweli kazini. Yani ilikuwa, yani amemaliza kama wiki mbili kazi hapati, yani kila kitu hakiko sawa. Lakini siku hiyo nilivyoenda siku ya zoni, alikuwepo mtu wa Mungu anahubiri kwamba leo tunafungua malango. Kwa kweli siku hiyo hiyo namshukuru Mungu alifungua malango, kazi zikawa zinaenda vizuri. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu tena. Nilikuwa siku ya Jumatatu niliota ndoto nikiwa naona msiba nyumbani wanalia, nikasema Nikasema haitakuwa hiyo msiba, naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumeshazika, hata kanisani wametuhubiri kwamba mwaka huu ni mwisho kuzika na mwaka huu msiba hazitakuwepo. Na mimi nikasimama nikabatilisha, namshukuru Mungu. Asubuhi yake nikapigiwa simu, nikaambiwa mjomba wako yuko mahututi sana, yaani hata watu wanatoka Mwanza wanajua hali yake inaenda kuwa mwisho kabisa maisha yake. Nilisimama na nikasema hata kufa hataishi. Yaani niliposema hivyo nilisikia nguvu za kumpigia simu. Nikamwambia mjomba, unauma? Akasema yaani ninauma sana, hapa kuna kitu kinatoka tumboni kinaenda kichwani kupiga. Nikasema unamwamini kama Yesu anaweza akakuponya? Akasema ndio, niko tayari ya mwisho, niombee mjomba. Nikasema hakika Mungu kama uliosema yanaenda kutimilizwa ndani ya familia yetu, au wakukubali kama wewe ni Mungu unayeponya kwenye maisha ya mtu. Nilisimama nikaanza kumwombea mpaka sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu. Kazi imeanza sasa ya kusema Yesu anaweza kwa kila mtu. Kwa kweli nashukuru Mungu tena. Kuna jirani yangu alikuwa anasumbuliwa na ndoa jamani, mme hata kikuta hata kikombe bakuli ni kutukanwa na kupigwa karibia. Yaani nilisimama kaanza kuniambia rafiki yangu hapa mimi, yaani kwenye ndoa yangu sina amani, kila siku ni msiba tu. Nikamwambia kwa nini? Akasema mume wangu kila siku ni kunitukana, yaani ndoa yangu haina amani. Nilisimama nikaanza kumwambia maneno tunayofundishwa hapa. Yaani yeye alikuwa na tabia, mume anapokuwa anamjibu na yeye anamjibu, kwa hiyo mume anapanda hasira, kwanza wanapokezana. Nikamwambia wewe unakaa katika hali gani ndani ya ndoa yako? Akasema kwamba mimi kwa kweli mume wangu kwa hiyo ananijibu na mimi namjibu. Nikasema akikujibu una nyamaza kimya, hata kama amekutukana nyamaza kimya. Mungu tu unamwambia kwamba Mungu hakika wewe unaweza. Yaani maneno yake hayo anayoniambia nayakataa kwa mamlaka ya jina Yesu.
Mtu wa Mungu alisema hapa unaenda kuwa mwinjilisti. Kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi natia ujasiri, simuogopi mtu yoyote hata kumwambia ukweli, kumpasua. Siangalie wewe ni bibi, siangalie wewe ni kijana, siangalie wewe ni mzee, kukwambia ukweli sikuogopi.
Piga fire.
Nataka niseme na juu ya wamama, juu ya wamama kanisa nzima, mtu wa Mungu amelima heka 40. Ukishangaa mtu wa Mungu huko anaweza anataka sio mpunga peke yake. Mtu wa Mungu anaweza kweli kuingiza mpunga. Jamani, wana wa Mungu tuko hapa jamani, tuko wapi? Tuko sehemu gani? Ukiangalia kuna mtu ana nanili mtu mmoja kwenye kwaya, sijui kwaya hii kubwa. Jamani, mtu huyo ndiye ana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness, ni mtendakazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa siku ya leo na ambacho ameendelea kunipa siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameendelea kunibariki, ameendelea kunilinda na ameendelea kunipigania, sio kwa akili zangu bali ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho kwa maana ameweza kubadilisha historia ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 12 2018. Ilikuwa ni siku moja tu ambayo ilizidi siku zote za maisha yangu toka kuzaliwa kwangu. Siku ambayo nilimpokea Kristo mahali hapa kuwa mwokozi wangu, na nikamkabidhi maisha yangu na nikamkabidhi mizigo yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ile siku ilikuwa ni siku ya historia maishani mwangu, maana sikuwahi kuwaza kwamba siku moja na mimi nitaokoka. Sikuwahi kuwaza siku moja na mimi nitasimama niwe mtendakazi. Sikuwahi kuwaza siku moja kama nitamtaja hata huyu Yesu. Lakini Mungu alianzisha mwanzo mpya, akafuta historia yangu yote ya maisha ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli ninamshukuru Mungu, pia ninamshukuru mtu wa Mungu ambaye anatupokea sisi tunaokuja hapa tukiwa dhaifu. Wengine tunakuwa maiti zinazotembea, hatujui tuendako, hatujui tulipo, hatujui tunachokifanya, lakini mtu wa Mungu anatupokea na kutuvumilia hivyo hivyo na madhaifu yetu. Hatimaye Mungu anatutengeneza na sisi tunaonekana watu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ndugu yangu umekuja leo unajiona huna maana, huna thamani, hufai, wewe mkabidhi Yesu maisha yako, maana yeye anajua mwanzo wako na mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ninakuja kanisani, kiukweli nilikuwa mtu niliyekata tamaa, nilikuwa mtu ambaye nimeshakata tamaa mpaka mwisho. Nilikuwa siwazi kwamba mimi ninaweza nikaishi tena. Nilikuwa ninaona kaburi langu, nilikuwa ninaona mauti yangu, nilikuwa ninaona mimi ni mtu niliyevikwa aibu, sina thamani mbele za watu. Nilikuwa mtu mwenye roho ya uchungu, nilikuwa mtu mwenye maumivu moyoni na msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu alikuwa kila akiniona ananiambia, kwa nini hucheki? Kwa nini hucheki? Kwa nini hucheki? Ningechekaje wakati moyoni mwangu panavuja damu? Nisingeweza kucheka kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa na maumivu sana moyoni. Nilikuwa na roho ya uchungu ambayo ilikuwa ndani yangu, imeteka ufahamu wangu na akili zangu zote. Kiukweli nilikuwa nikitabasamu kinafiki, sicheki, lakini nilikuwa naonesha tu nimridhishe Baba kwa sababu kasema. Lakini nilikuwa moyoni nina maumivu, nilikuwa nina maumivu, nilikuwa nina maumivu. Lakini leo hii nimesimama kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kama lilivyo jina lake, mimi nimekombolewa, mimi nimerejeshwa, mimi nimefanywa kuwa mpya, mimi nimeimarishwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kufungua uolewe, uolewe.
Amina Baba.
Amina.
Ninamshukuru Mungu pia kwa kibali ambacho ameendelea kunipa siku zote. Popote ninaposimama Mungu anaonekana, lolote ninalolifanya Mungu anajidhihirisha. Ninamshukuru pia Mungu kwa ajili ya familia yangu, ameendelea kuionekania, Lakini baada ya kutengana na baba yake, mtoto wangu akiwa na miezi 11 nilianza kufanya kazi za saluni. Haijalishi nilikuwa na kidonda, nilikuwa na maumivu, lakini nilianza kufanya kazi za saluni, na nilifanya kazi za saluni nikamhudumia mwanangu. Hatimaye nikaingia kwenye kazi za ujasiriamali na nikaa nafundisha. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kumlinda mtoto wangu mzuri. Sasa hivi mwanangu amefikisha miaka 7 toka akiwa na miezi 11. Hajui matumizi kutoka kwa baba yake, hajui baba yake anamhudumia nini, lakini ninamshukuru Mungu kwa maana sio kwa akili zangu, bali ni Mungu ambaye ameendelea kumhudumia mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watendakazi wenzangu, kwa maana wamekuwa ndio faraja kwangu. Kiukweli, ukiokoka Mungu anakupa ndugu wapya. Ninamshukuru Mungu amenitengenezea hawa ndugu zangu, watendakazi mnaowaona wamesimama, hawa ndo wamekuwa nguzo kubwa ya kunifanya mimi nifurahi, nicheke. Wakati mwingine wananitania, wananifariji mambo mengi, hata pale ninapopitia magumu wakati mwingine wananifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya zoni yangu ya Manzese, nimekuwa pamoja nao, tunafanya kazi vizuri, tuna upendo, tunaheshimiana, tunathaminiana. Mungu ni mwema siku zote. Pia ninakushukuru wewe mwanafunzi wa Yesu ulioko mahali hapa. Mungu ameendelea kukuweka kwa kusudi lake, maana Mungu alitujua sisi mapema, na kabla hatujaumba Mungu alijua tutakuja kukutana mahali hapa na tuwe ndugu wa moja kupitia baba yetu wa kiroho Jovin Mwemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, Mungu akubariki kwa mafundisho yako mazuri. Umeendelea kutufundisha mahali hapa. Kiukweli hatuna gharama yoyote tunayolipa mahali hapa. Tunatega masikio yetu, japokuwa wakati mwingine tunasikiliza sikio la kulia yanatokea sikio la kushoto, lakini Mungu ameendelea kukutia nguvu, umeendelea kutufundisha, umeendelea kutufundisha siku hadi siku. Wanaosikia na kuyatunza na kuyafuata, Mungu anawabadilisha. Lakini wale ambao wanasikia na kuyaacha pale pale, ndio hawa ambao tunapishana nao mtaani, wanakusema vibaya. Wengine wanasema eti Freemason, wengine wanatushauri hata watendakazi tuhame hapa tuende